Yeah, yes. Mimi naitwa Mganga Salim. Nataka kuguzia kidogo kwa sababu nimesikia mwenzangu hapo amejaribu kubomoa maneno. Amesema kwamba wabunge wale walikuwa Kisii ni wabunge 200, elected MPs 200. Wote wakiwa wa chama zote za Kenya, zile ambaye zilikuwa pale zimekutana katika Linda Mwananchi. Wale ambao walikuwa wanataka kulinda mwananchi Kisii. Ukweli wa mambo ni kwamba bunge Kenya yote ina wabunge 290. Na kama walikuwa 200, kulingana vile ambaye ametuambia kwamba ilikuwa 200. Kama kulikuwa na wabunge 200, inaonekana Linda Mwananchi ndio serikali. Kwa sababu kama iko na 200 out of 290, inaonekana kwamba hii mambo tumemalizana naye. Kwa wale ambaye nasikia mnayumba yumba na maneno, nataka kuambia wazi kwamba kitu ambaye inaitwa unabii na uongozi, hiyo ni God given. Unabii na uongozi ni God given. Na kama Sifuna amepewa na wao umenyimwa, haustahili kulaumu Sifuna, haustahili kulaumu wafuasi wa Sifuna, unastahili kulaumu Mungu ule ambaye alimpatia Sifuna na akakunyima wewe. Ni jambo la kushangaza mnaposikia mtu akisimama hapo anadai kwamba ati ule bwana akuje huko Bungoma. Nataka kuambia unajaribu kulia ukipoeshewa. Kama mimi nakupoeshea chakula naona piga nduru na nishangaza kichwa yako ni mbaya nini? Sisi ile kitu ambayo tunasema ni kwamba tulikuwa tunachagua wabunge 2022 waweze kulinda mwananchi. That's why kuna Linda Mwananchi saa hii. Hao Linda Mwananchi wamefuata katiba ya Kenya ambaye kazi ya mbunge ni tatu: oversight, representative na legislature. Hiyo ni tatu, na yote inahusu mwananchi wa kawaida. Hii ingine ambaye analinda tumbo ambaye wamewekelea mzee Oburu, mimi nashindwa wanaongelelea nini, kwa sababu mimi kulingana vile ambaye mimi naelewa kwamba ukiona kope ikiwa juu ya meza unaelewa automatically hii imepandishwa. Kwa hivyo wakati ambao tuliona kope ambaye ni mzee Oburu, tulijua tayari imewekelewa hapa na mtu. Kope huwezi kujibadilisha juu ya meza. Hiyo ni mkaa mkijua. Kwa hivyo hiyo ni upuzi wa hali ya juu. Na watu ambao wamepelekwa na tumbo kama Grasshopper hatuwezi ongea nao. Tunaongea na watu wale ambao wanajijua, wanajua wametoka wapi, wanaenda wapi na ni kwa nini wanaenda. Pointi ya pili, nimeona mambo ambayo yametendeka katika nchi yetu ambaye imekuwa utumizi mbaya wa mabunduki. Kumbuka ule bwana ambaye ametoka Nyamira kwamba mtoto wake ameingia na kuchukua bunduki na kujitwanga bunduki ya risasi. Hiyo ni kuonyesha kwamba makosa si ya kijana, makosa ni ya mzee wake, kwa sababu ameweka bunduki kwa njia ambayo haifai. Bunduki inastahili kubaki police station, na kama unaenda naye nyumbani kama mkubwa, umake sure kama mahali ambayo umeweka katika safe custody, mahali ambaye hakuna mtu anaweza kuchukua hata mke wako. Kwa sababu kama unaiweka namna hiyo, ina maana kama bibi yako mkikosana, anachukua risasi, bunduki anakupiga risasi. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Kwa hivyo tafadhali muache kutumia bunduki kwa njia inayofaa. Pointi ya tatu, ningependa kufahamisha vijana wale ambao tuko nao hapa Kenya kwamba kila jambo unayefanya ufanye na utaratibu, lakini usifanye ukiwa kama unatumika kwa njia isiyofaa. Ile mambo ambayo alifanywa na kina Visling, PS wa vijana, ni jambo ambaye kila mtu abaki akiwa mdomo wazi, kwa sababu aelewi ni nani ndio alikuwa na makosa. Kulingana vile Visling alikuwa anaongea jana katika TV, amesema kwamba walikuwa wanang'ania marisasi lakini wa mabunduki. Lakini swali ni moja, kwani mlikuwa mnang'ania na risasi na mabunduki mkiwa mmetoana wapi mpaka mkaingia kwa gari? Hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo walikuwa na ushirikiano, kisha baadaye wakakozana hao wenyewe ndio waleta hii mambo yote. Point ya nne ambayo ni point ya mwisho, Wakenya tumenyanyaswa kwa mambo mengi ambayo inaonyesha kwamba sisi ni watu inaonyesha ni kama sisi ni watu ambao hatujielewi. Hebu jiulize maswali. President ametoka hapo ameenda kufungua kasehemu ambaye kana 215 meters. President mzima wa nchi mzima President wa nchi mzima anaenda kufungua sehemu ambaye ni flyover ya only 215 meters. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni president ambaye hajui ni nini ambaye anafanya. Sehemu ambaye hata MCA astahili kuwa kama ndio amefungua, inastahili kupewa mzee wa nyumba kumi ama village elder wa area hiyo, ama women elder wa area hiyo, ule ambaye anahusika na mambo ya wanawake hapo ndio anastahili kwenda kufungua hiyo nini hiyo flyover, kwa sababu ni kasehemu kadogo ukicompare na president ile kitu ambaye anayefanya. Kwa hivyo namsihi Bwana Rais, tafadhali, ile vitu ambayo zinataka vijana wachie vijana wafanye, ile vitu ambayo zinataka wazee wachie wazee wafanye, na ile vitu ambayo zinataka kiongozi inahitaji wewe mwenyewe uende hapo kama kiongozi. Ukienda kufanya watu wanaona kwa kweli hii mambo ambayo anafanya ni ukweli, ni ya kiongozi na ni mambo ambayo imefanyika na utaratibu kama kiongozi. Hatuwezi kuwa kama tunakuzuia ama tunakuona ubaya, lakini ile jambo ambayo unayefanya saa zingine inabaki iwe kama sisi wenyewe tunakuchukulia kama wewe umekuwa mzigo kwetu. Tafadhali badilika kabla hizo masiku zako zijaisha. Kwa kweli imebakia miezi 12 na wiki 2 hapo. Hiyo ndio ile muda ambaye unastahili kuwa kama umeshafanya mambo. Lakini kulingana vile ambaye mimi naona, ninaona ni kama hakuna kitu utakayefanya, kwa sababu kama kwa miaka 4 hakuna kitu ambayo amefanya. Hii miezi ambayo imebakia sasa hii miezi 12 ndio utawezana na hiyo mambo. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya na kusii kama rafiki yangu ama mzee mwenzangu, tafadhali wewe pesa yako weka kwa account, alafu beba manguo zako zote weka kwa ngunia upeleke kwenu. Hakuna haja ya kushinda ukitengeneza, kwa sababu hakuna sifa utakayepata. Na kuhakikishia ukweli, hata hao wenyewe wale ambao unafuatana nao, wale ambao mnasema two term, hao wenyewe wanasema kwamba wabunge ambao walikuwa wamekutanika Kisii na kufanya mikutano ya msururu ya mikutano Kisii, hao ni zaidi ya 200. Kama ni zaidi ya 200, wabunge wangapi ambaye amebaki? Jiulize hivyo tu. 209, 290 ukitoa 200 inabakia ngapi? Sasa hao ndio wamebaki nao. Nao wamebaki nao, wengine wanasubiri ndio upige filimbi tu waondoke, washike shughuli zingine na waendelee na mambo zao. Kwa hivyo hii ni jambo ambao najua wewe ni one term president, na hiyo one term imekuwa ni kama tunatii tu sheria vile ambayo Mheshimiwa Raila alikuwa ametuambia tafadhali tumpatie mzee nafasi amalize hiyo two term. Kwa heshima zake tukasema wacha tuvumilie amalize hiyo two term, of which imekuwa burden katika hiyo miaka 4, imekuwa ni kama tumekuwa 40 years. Kwa hivyo ile jambo ambayo tungependa kupembeleza ama nikufahamishe ni kwamba ujitayarishe na mambo zako yote, uhakikishe kwamba umeenda nyumbani usalama, uende umekaa vizuri ili uweze kujisaidia. Nikimaliza, ndugu zanguni, hii Kenya ni yetu na hatuwezi ama, na hatutaki mambo mengi na hatutaki kusukumana, ili tuweze kujisongesha, prepare your vote na uhakikishe ukweli tumeungana wenzako, tuingie katika injili mpya ambaye ni sasa ni ya kisasa ya kwamba Kenya ni one term, Kenya ni one term. Na mtu wowote ambaye anashirikiana na huyu bwana, hakikisha ukweli umepeleka nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu a friend of a thief is a thief. Ukiona rafiki ya mwizi ujue ni mwizi. In politics tunasemanga enemy of your enemy is your friend and a friend of your enemy is your enemy. Kwa hivyo ile kitu ambayo unataka uelewe ni kwamba kama wewe ni mwizi, conman, liar na mambo kama hayo ambayo isiyompendeza Mungu, ujue kwamba kama unashirikiana naye wewe ni mmoja wao. Mimi namaliza nikisema hivi. Biblia Takatifu inasema katika kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari 16 kwamba mimi Bwana Mungu wa majeshi sipendi mtu muongo, sipendi mtu ambaye mikono yake iko na damu, sipendi mtu ambaye ufikiria mabaya, mtu usikiliza mabaya, kukaa kikao cha wafanyao mabaya. Na kama Kasongo na wenzake wanafanya mambo kama hayo, basi ukikaa nao basi utakuwa wewe ni adui ya Mungu. Katika katiba ya Kenya tunasema kwamba ni lazima ukiwa kama wewe ni kiongozi, ukiangalia Article 10, Article 10 sub Article 2 inasema kwamba ni lazima huyu mtu awe ni mtu ambaye anajua utu, ana utu wa binadamu, anajua human rights, anajua democracy na vitu zingine kama hizo, ile ambaye anahusika. Nenda usome katiba ya Kenya na utaelewa mambo. Kwa hayo machache, Mungu awabariki na wape hekima. Asanteni.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.